Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi nzuri ya Washa Taa. Tunaendelea tulipoishia sehemu ya 8. Helen alirudi akiwa mpole kanywea kama sindano ya 50. Aliumbuka mpaka hapo alijua tayari kashajibu kwamba ana mimba kwa vitendo. Alikaa huku anahesabu vidole vyake kwa uoga. Macho yake hakuweza kuyainua tena. Alielekeza chini asiangalane nao. Haya, mimba ya nani Helen? Aliuliza kistaarabu Mama John. Mama, nisamee tu, si usijali Helen, we niambie tu kwamba mimba ya nani. Bas. Ya John. Mama John alisimama akashika kichwa. Hakuamini kama mumewe alikuwa amemwambia ukweli. Baba John alitulia tu. Unamaanisha John huyu mwanangu au? Ndiyo mama. Wakati wanaangaliana, ghafla mlango ulifunguliwa. Akaingia Rita akiwa ameongozana na mama yake. Mama Rita alionekana kabisa hakuwa amekuja kwa heri. Za saizi, alisalimia Mama Rita huku ameshika kiuno. Salama. Wao walimjua Rita, ila huyu mwingine alikuwa mgeni kwao, japo walifanana na Rita. Kaa chini sasa, unasimama na huku mwenyeji? Hapa kwa wakwe zako, kaa unikaribishe. Kwa kauli ile watu wazima walijua moja kwa moja kimeumana. Walikaa tayari kupokea habari mpya ya Helen, wakayasahau kwa muda. Helen hakuwa akijua kabisa kama Rita naye ana ujauzito wa John. Salma alirudi nyumbani kwake akiwa mkimya sana. Alijimwagia maji siku hiyo na akaamua kupika nyumbani. Alimjulia hali John ambaye alikuwa na hofu sababu dada yake kaondoka nyumbani sababu yake. Cha ajabu Salma hakuuliza lolote kuhusu dada yake kuondoka, japo siku ile alikuwa mkimya sana. Alipika akaivisha kisha akamkaribisha mezani, walikula bila story. Salma alikuwa mkimya sana. John alipomaliza kula akainuka ili aende chumbani kwake, maana alikuwa anajishtukia. Ila kabla hajafika mbali Salma alimuita. John. John alisimama, Salma akasimama na kumsogelea karibu. Wakawa wanaangaliana. John alikwepesha macho yake. Eti John, mimi nilishakuvulia nguo ukanifanya? Alihoji Salma. John alishikwa na kigugumizi, akabaki anamwangalia Salma ambaye alikuwa amesimama mbele yake kamkazia macho. Lilikuwa swali gumu lililotokana na tukio lililotokea asubuhi. Alijua moja kwa moja Juliana alienda kuongea naye na kumwambia maneno yale ambayo ili kumepuka kufanya naye mapenzi na akafanikiwa. John, sina kuuliza, alikazia Salma baada ya kuona John yuko kimya. Hapana, hujawahi nivulia nguo Salma. Sasa mbona umemwambia dada yangu kwamba mimi na wewe tunaishi kama mke na mume na tunafanya mapenzi kila siku? Lakini John, unaitaka nani yangu? Hapana Salma. Njoo nikupe, huwa sipendi uongo mimi. Salma alimshika mkono John akamvutia chumbani kwake. John akaingia chumbani kwa bosi wake kwa mara ya kwanza. Salma alifunga mlango na funguo akaitupa uvunguni. Muda huo John anashangaa tu, asijue nini cha kufanya. Salma aliamua kufanya kweli. Ngoja nikaoge mume wangu, halafu uje. Salma, unafanya nini lakini? Shh. Wewe ni mume wangu kuanzia leo. Umesema mwenyewe, tena umemwambia na dada yangu na mimi nimemkubalia. Sasa unalo baba, huu mzigo ni wako. Ngoja nikakuoshee baba yangu. Salma aliingia bafuni na kumwacha John amesimama. Mwisho alikaa kitandani. Hakutaka kabisa kujiingiza kwenye mapenzi na bosi wake. Lakini kwa jinsi Salma alikuwa amempania siku hiyo, alijua kabisa hawezi kutoka salama. Salma alitoka akiwa na kanga yake moja nyepesi imemshika mwilini kutokana na maji aliyokuwa amejimwagia. Alipofika aliachia ikaanguka chini. Hapo ndipo John akajua kabisa kwamba Salma alimaanisha kweli. Hivi kweli unataka kufanya? Sitaki maswali.
Salma alimvamia Joni akamkumbatia, akaanza kumpapasa. Kama unavyojua, wanaume huwa tuna huruma mno. Ni rahisi sana kwa mwanamke kumkataa mwanaume, lakini mwanaume ni dhaifu sana kuepuka mtego kama ule. Salma aliupeleka ulimi wake kwa Joni na Joni akaupokea. Muda huo damu yake ilikuwa imechemka. Akamgeuza na kumlaza chali. Akaanza kumpapasa huku anapangusa nguo yake moja baada ya nyingine mpaka wote wakabaki watupu. Salma hakuonesha kabisa kwamba ni fundi wa mambo yale. Kila kitu alifanya Joni. Alionekana mgeni kabisa wa mambo yale. Ulimi wake aliutembeza kwenye shingo ya Salma na kuacha alama ambayo huwa ni ya ushahidi kuwa huyo mtu alikanyagwa. Aish, Joni. Ah. Alilalamika Salma baada ya ulimi mrefu wa Joni kuzama kwenye sikio lake la kushoto. Alihisi msisimko wa ajabu, akayafumba macho yake na ikulu yake ikavuja muda ule ule. Akajikuta anaitamani bakora ambayo ilikuwa inamgusa mapajani na kumwongezea hisia za kimapenzi. Baada ya utalii wa juu kupita, Joni alianza utalii wa kati. Alishuka na kuanza kuzinyonya chuchu za mlimbwende yule ambazo zilikuwa zimekuwa ngumu, kuonyesha kabisa anahitaji kupelekewa moto. Ni kama Joni aliamua kumfanyia ufundi binti yule ambaye hakuwa machachari kabisa kwenye uwanja wa fundi seremala. Ulimi wa Joni ulikosa adabu kabisa. Baada ya kuzinyonya chuchu, uliingia kwenye kwapa la mrembo yule na kumfanya atoe sauti kubwa. Joni, unaniua. Nakufa. Ah. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Ndicho kilichotokea. Joni baada ya kumalizana na kwapa safi la Salma, alishuka mpaka kwenye kitovu chake, akaingiza ulimi wake. Hapo Salma kwa raha alizozisikia alinyanyua kiuno chake juu. We baba, ah, ash. Si umetaka moto? Acha ukuongoze. Hiyo ndiyo kauli iliyokuwa inazunguka kichwani kwa Joni. Aliamua kumpa wembe mtoto ili anyamaze. Alichoka na kelele zake. Baada ya kutoka kitovuni, alimgeuza binti yule akalala kifudifudi. Kisha akakaa juu yake na kuanza kutembeza ulimi wake kwenye uti wa mgongo wa Salma. Akawa anajikunja kama jongoo aliyeona moto. Alishuka akaanza kuyakwangua makalio makubwa ya bosi wake kwa meno, huku ananyonya na kumfanya mlimbwende yule atoe sauti za mahaba bila kukoma. Salma alikuwa hoi. Kila kiungo cha mwili wake kilikuwa kimelegea haswa. Macho yake yalilegea na kuwa mekundu. Yakakosa nguvu ya kutazama, akaona isiwe tabu, akayafungia bandani. Baada ya kuridhika na utalii wake, sasa rasmi alifika kwenye mbuga kubwa kuliko zote. Mbuga ambayo ndio imebeba maana halisi ya mapenzi. Mbuga ya raha kubwa kuliko zote duniani. Mbuga ambayo ukiambiwa upewe bilioni 1 ili usitembee mbuga ile. Mbuga ambayo ukiambiwa upewe bilioni 1 ili usitembelee mbuga ile maishani mwako, unaweza ukaikataa mchana kweupe. Salma alijua sasa kumekucha. Akazitanua paja zake akionyesha utayari wa kumpokea mjusi wa Joni pangoni. Joni alishusha ulimi wake pale akafanya yake na kuzidi kumtesa binti yule. Akaanza kuiomba bakora baada ya kuona mambo yamekuwa mengi na huku yeye anaumia. Joni, nitaumia. Joni akamshika mjusi wake na kumsogeza pangoni. Pango lilikuwa dogo sana. Akataka kupitisha japo kichwa, lakini akakutana na ukuta mkubwa wa Berlin. Salma, wewe ni bikra? Ndiyo. Joni hakuwahi kuwaza kama katika ulimwengu wa sasa anaweza kumkuta binti mkubwa mrembo kama Salma akiwa na bikra yake. Kwa dunia hii iliyojaa maovu ya wanaume wenye tamaa, sijui hata alikwepa vipi hadi kufika hapo alipofika akiwa na bikra yake. Kwa hiyo hujawahi kabisa? Joni ni kama alikuwa haamini kabisa alichokiona. Ndiyo mpenzi. Joni alimsogelea akampa ulimi, wakanyonyana ndimi zao kwa hisia kali sana. Salma alionekana kuwa tayari kutolewa ngome yake aliyoitunza kwa muda mrefu. Alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia, tofauti na mwanamke ambaye anaenda kutolewa bikra akiwa hana utayari. Maumivu kwake huwa ni makubwa sana. Unatakiwa ujiandae kisaikolojia kama mwanamke na ujue kabisa siku ya kwanza inauma, Uache hisia zako zitawale. Usiingize uoga wakati wa tendo, sababu uoga utakuondolea hisia na kufanya usikie maumivu makali ya yule mdudu akiingia. Tofauti kabisa na mwanamke ambaye amejiandaa na kudhibiti uoga. Hisia zake zitakuwa wazi na hatusikia maumivu, na hujikuta anafurahia tendo kwenye hiyo hiyo siku ya kwanza. Japo pia mpenzi wake inabidi awe amemwandaa kisaikolojia. John kwa kuwa hakuwa amemwandaa Salma kihisia, alipogundua tu kwamba ni bikra, akaanza kumweka sawa muda ule ule. Ndiyo maana akaacha kumzamishia mjusi wake, akampa ulimi kwanza, wakaanza kudendeka. Baby. Abe, naomba niweke mpenzi. Weka tu mpenzi. Naweka taratibu eh? Sawa baba. Wakati wanaendelea huku mjusi alikuwa analitafuta pango, alipolipata tu taratibu akabisha hodi, akayagusa mashavu ya kitumbua cha bosi. Ulimi ulikuwa unamlaghai Salma, mapaja yake hakuyakaza. Aliyalegeza kiasi kwamba mjusi akapenya taratibu na kuifikia ngome ngumu inayolinda ikulu kwa muda mrefu. Oh, Joni, alipiga kelele baada ya kuhisi maumivu, kumaanisha tayari ngome yake ilishavunjwa. Joni hakumpa nafasi, alimpa ulimi huku taratibu akimzamisha mjusi wake na kumtoa. Joni, naumia. Pole mpenzi. Joni, umenibikiri. Aish. Joni aliendelea na shughuli katika uwanja ule ambao ndio kwanza unachezewa mechi kwa mara ya kwanza. Oh, Joni. Ah, nasikia raha. Oh. Maumivu yalikata na kuanza kulifurahia tendo kwa mara ya kwanza. Joni naye hakuweka kituo. Aliuzamisha muhogo wake wote bila chenchi. Joni, tamu. Ah, ah. Salma alimkumbatia kwa nguvu na miguu yake akaikunjia kiunoni kwa Joni kama atamtoroka. Kwa ishara ile ilikuwa wazi kabisa Salma ameshuka kileleni. Nakupenda Joni, alisema huku anashusha pumzi ndefu. Joni naye akaachia risasi zake zikapenya kwenye ikulu ya Salma, kisha akachomoa na kulala pembeni yake. Joni, umenibikiri, alisema Salma, lakini Joni alikuwa kimya. Nimeutunza usichana wangu kwa muda sasa, mpaka ulipotokea wewe leo. Sijui msingi wa haya mahusiano, ila sijutii maamuzi yangu. Kwa nini unasema hivyo? Basi tu. Basi amka hata ukaoge. Joni, nasikia maumivu makali mno. Jitahidi tu Salma. Kulikucha siku hiyo, Salma hakuamka kabisa. Alikuwa anajihisi maumivu bado. Tangu aanze kazi siku hiyo hakwenda kazini kwa mara ya kwanza. Dereva alimchukua Joni na kumwacha Salma ndani akiwa amelala. Hata dereva alishangaa sana, akaanza kumweleza Joni kuhusu Salma. Aise, leo bosi anaumwa, maana sio kawaida yake. Kwa nini? Yaani bosi kuna kipindi hata akiwa na dozi ya malaria anakuja kazini, ila leo amekataa, basi atakuwa anaumwa sana. Joni hakujibu, maana alijua kabisa kilichomlaza Salma ni bakora na sio ugonjwa. Alifika kazini akaendelea na majukumu yake. Hapo kichwa chake hakikuwa kwa Salma kabisa. Kilikuwa kwa wanawake wawili ambao wanadaiwa na mimba zake, Helen na shoga yake Rita. Alipokumbuka maneno ya mama yake Rita ndio alichoka zaidi. Alijitahidi kuwa sawa ili mambo ya kampuni yaende. Wateja sasa waliongezeka maradufu, kampuni ikaingiza faida mara 5 zaidi ya ilivyokuwa inapata awali. Akiwa ofisini simu yake iliita. Alipoangalia akaona ni baba yake, akapokea na kuiweka sikioni. Shikamoo mzee. Marahaba, vipi uko kazini? Marahaba, vipi uko kazini? Ndiyo. Sasa unatakiwa uje Dar mara moja. Sasa unatakiwa uje Dar mara moja, kuna dharura. Taarifa ile ya ghafla ilimshtua sana Joni. Hakujua ni dharura gani inayomfanya baba yake amtoe kazini na kumtaka arudi Dar. Baba, Kuna nini? Wewe jitahidi kesho uwe hapa. Baba, lakini kuna mambo nayaweka sawa huko. Mkabidhi Salma, kesho uwe Dar. Baba yake alikata simu na kumwacha njia panda, asijue anasimamia wapi. Kichwani alipita mawazo mengi sana. Baada ya muda wa kazi alirudi nyumbani na kumkuta Salma anapika. Salma alipomuona alimkimbilia na kumkumbatia kwa mabusu motomoto. Karibu mpenzi. Asante. Vipi, mbona kama hauko sawa? Baba kanipigia simu, anasema kwamba niende Dar kesho, kuna dharura. Jamani, kwa hiyo unaenda? Ndiyo. Umeongea na mkurugenzi lakini amekuruhusu? Hata asiponiruhusu ni lazima niende Dar na nikamsikilize mzee. Usijali, basi nitaongea naye mimi. Salma hakujua mkurugenzi mwenyewe ndio huyo baba yake Joni. Alikubaliana na Joni japo kishingo upande. Walikula kisha Joni akaingia chumbani kwake. Salma akamfuata na kuanza kuonyesha kabisa dalili za kuitaka bakora. Baby, unaumwa lakini? Pamepoa, kuna dawa nimekunywa hata sisikii maumivu. Kweli? Ndiyo mpenzi. Kulikucha, Joni akajiandaa mapema akamwaga Salma ambaye alimsindikiza mpaka stendi, akapanda basi. Safari ya Dar ikaanza. Njiani alijaribu kumtafuta Rita kwenye simu lakini hakumpata. Akampigia Helen naye simu yake ikaita lakini haikupokelewa. Hawa vipi? Mbona hawapatikani? Alifika stendi akachukua taksi mpaka kwao. Alifika akamkuta mama yake akamsalimia. Lakini itika yake ilionyesha wazi kuna jambo. Alienda chumbani kwake akajilaza kitandani akiwa na maswali mengi sana. Kutokana na uchovu usingizi ulimpitia, akajikuta amelala bila kujua. Mlango wake uligongwa, akashtuka. Alikuwa ni Lea anamuita sebleni. Kaka Joni, unaitwa sebleni. Aliamka akabadili nguo kisha akatoka sebleni. Hakuamini baada ya kuona sebule imejaa. Kulikuwa na watu wengi kuliko alivyotegemea. Rita na Helen pia walikuwepo, wakionekana wanyonge kuliko kawaida yao. Kwa akili ya kawaida tu alijua kile kikao ni cha moto. Rita ana mimba yake. Helen pia ni mama kijacho. Unadhani kuna nini hapo? Mapigo ya moyo yaliongezeka, kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Alikaa kinyonge kabisa. Kulikuwa na sura ngeni ambazo hakuwahi kuziona. Ukimya ulitawala mpaka baba yake alipofungua kikao. Jamani, nadhani sasa kikao chetu kinaweza kuendelea. Sasa sijui tutaanzia wapi, maana ajenda inajulikana wazi kabisa. Kama hauna pa kuanzia basi mimi nianze tu, aliongea Mama Rita huku anamtazama Joni kwa macho makali. Nadhani kikao chetu kinahitaji busara zaidi kuliko hasira. Joni, najua huelewi nini kinaendelea, ila hiki kikao kinakuhusu wewe pamoja na hawa mabinti wawili. Mapigo ya moyo wa Joni yaliongezeka maradufu. Alikosa utulivu. Hakuamini kabisa kama kikao kile kinamuhusu kwa asilimia zote. Nadhani kama mwanaume umeshajua nini kinaendelea, na hiki kikao kwa nini kinakuhusu, aliongea baba Joni. Tuko hapa kutafuta suluhu ya hili jambo. Kwanza kabla sijaendelea, naomba kuwauliza hawa mabinti. Helen, una uhakika kwamba hiyo mimba ni ya Joni? Helen alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Rita je? Naye alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Haya jamani, walengwa ndio hawa wamekubali. Narudi kwako Joni. Nadhani umesikia. Haya, niambie, wewe unasemaje kuhusu hili linaloendelea hapa? Joni alijua anatakiwa aonyeshe wanaume wake kweli. Asimame na kujitetea mbele ya macho yale. Hata mahakamani mtu anakataa kesi akijua ameiba. Baba, kwanza mimi sikatai. Lakini mmejiridhisha kwamba hawa watu wana mimba? Mlikuwepo wakati wanapima? Hapana, lakini unasema kwamba walipima. Mimi sikuwepo na hata nyie hamkuwepo. Sikatai kwamba yalitokea ya kutokea, lakini kwanza mimi nachoomba wakapimwe ndio kikao kiendelee. Wakishakutwa na ujauzito ndio tutapata maamuzi sahihi.
Hakukuwa na muda wa kupoteza, walichukua mabinti huku Mama Joni akisimamia mchakato mzima kuhakikisha kwamba mwanaye haingizwi chaka. Walipelekwa hospitali siku hiyo hiyo wakapimwa upya na majibu yalitoka ambayo yaliwaacha hoi Rita na mama yake. Ulikuwa ni kama muujiza fulani ulitokea. Rita alishikwa kichwa, hata mama yake alipagawa. Walihisi aibu kubwa inaenda kuwakuta pembeni yao. Pembeni yao alikuwepo Mama Joni, anawaangalia kwa jicho la kwa nini. Majibu yaliwashangaza sana. Ilionekana Rita hakuwa na mimba, ama iliondoka na kimbunga cha joto. Rita na mama yake waliangaliana, wakionekana kushangaa sana majibu yale. Wangewatazama vipi wazazi wa Joni? Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Mama, mbona sielewi? Aliuliza Rita. Sasa mwanangu, kama huelewi mimi naelewa vipi? Au umetoa mimba na hujaniambia? Hapana mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa imekuwaje? Dokta aseme kwamba una mimba halafu sasa hivi hauna. Wakati Rita na mama yake wanaulizana wasijue la kufanya, majibu ya Helen yalitoka yakionyesha ana ujauzito wa miezi 2. Helen alifurahi sana kupata taarifa zile na kujikuta anarukaruka juu kwa furaha. Wakati upande wa Rita ni kilio, kwake yeye ilikuwa sherehe. Wewe unafurahia mimba, hutaki chuo? Aliuliza mama yake na Helen. Taarifa za Rita kutokuwa na mimba zilimfanya afurahi, akiamini sasa iwe isiwe John ni wake, tena ni wake peke yake. Mpaka hapo mbivu na mbichi zilijulikana, mwenye mimba na asiyekuwa nayo ilijulikana, maana mama yake John ndiye alisimamia kuhakikisha kwamba mwanae hahujumiwi. Alimfuata Rita na mama yake. Jamani, naona majibu yamemaliza kikao chetu, au tunarudi wote? Aliuliza mama John. Kauli ile mama Rita alichukulia kama kejeli. Alimshika mkono binti yake akamvuta mpaka nje ya hospitali, wakaondoka zao bila hata kuaga. Njiani mama Rita alikuwa anamlaumu binti yake, akiamini kabisa atakuwa ameitoa mimba ile bila ya kumwambia. Alimlaumu sana akiamini alihatarisha maisha yake. Rita hakutia neno, machozi yaliufunika uso wake, akaamini kabisa anaenda kumpoteza mwanaume anayempenda kuliko kawaida. Kitendo cha Helen kukutwa na mimba halafu yeye hana kilimaanisha kabisa kuwa iwe isiwe John na Helen wataamua maamuzi magumu ya kuvunja undugu na kuyabariki mahusiano yao. Sasa unalia nini? Mama, nampenda John mama. Toa upuuzi wako hapa. Kwanza amekuchanganya wewe na rafiki yako, alafu bado unamtaka tu. Kwa upande wa Helen, yeye na mama yake walirudi kwenye kikao na kuonyesha majibu yale. Walieleza kilichotokea kuwa Rita na mama yake wameondoka sababu hakuwa na mimba. Taarifa zile zilimshutua sana John. Alimpenda sana Rita. Kwake ilikuwa bora angeonekana Helen ndio hana ujauzito kuliko Rita. Yule mama ametupelekesha sana namna ile, halafu kumbe mimba yenyewe ni ya bandia, alisema baba yake John. Wengine walicheka, lakini John alikuwa kimya, akionekana kuwa na mawazo mengi. Alisimama baba John ili aendeleze kikao kile, wajue mwisho wa yale yote yaliyotokea ni nini. Alikohoa na kuliweka sawa koo lake kisha akaendelea. Jamani, sasa nadhani tunaweza kuendelea. Bila shaka sasa kila kitu kiko wazi. Mbivu na mbichi zimeshajulikana. Kilichobaki ni msimamo na maamuzi kuhusu Helen na John. Helena mtoto wa dada yangu ana mimba na mimba yenyewe ni ya mwanangu. Kwa hiyo hapa ni swala la kujiuliza tu, harusi tunayo au hatuna? Kwani harusi yenyewe inasemaje? Unawezaje kuwaza harusi? Haliwezekani. Alisimama mzee mmoja na kutoa hoja yake. Baba John na dada yake ambaye ndiye mama yake Helen waliangaliana. Yule mzee alisema kitu kilichowatikisa kidogo. Jamani, sikuwahi kupenda kuliongea hili hadharani, lakini kiukweli leo ninataka kuliweka wazi ili mjue kwa nini mimi ninawaza harusi kati ya Helen na mwanangu. Kiufupi ni kuwa huyu mnayemuona hapa kama dada yangu ambaye tumeishi kuaminisha hivyo tangu, sio dada yangu wa damu. Watu waliangaliana, Hata mama Joni alimwangalia mumewe akiwa haamini anachokiongea. Joni ndio alitumbua macho kama mjusi. Ilizuka taharuki. Watu waliangaliana na kuona kama baba Joni anatengeneza mazingira ya kuhalalisha ndoa ile haramu. Baada ya kuona kama sintofahamu, mama yake Helen alisimama na kupigilia msumari uliowarudisha walengwa kwenye mstari. Jamani, jamani, tuweni wapole. Iko hivi, mimi na baba Joni ni kweli hatuna undugu, japo tumeishi kama ndugu kwa muda sasa na kuwaaminisha watu mambo yako kama hivyo. Mimi nilichukuliwa na wazazi wake baada ya familia yangu kupata ajali na ndugu zangu walinitelekeza. Kwa kuwa mzee wake alikuwa ni mtu wa karibu na wazazi wangu, ndio akanichukua nikaishi naye kwake. Tuliishi kwa upendo na walinipa kila nilichokuwa nakihitaji na kunifanya kama sehemu ya familia yao. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani hakutakuwa na sintofahamu. Mimi na baba Joni ni ndugu kifikra, ila sio kusema tulizaliwa pamoja, hapana. Alizaliwa peke yake na mimi nilizaliwa peke yangu kwenye familia nyingine kabisa. Nadhani hili limepita. Harusi tunayo hatuna jamani? Baba Joni alisimama huko na tabasamu. Muda ule minong'ono iliisha. Kila mtu aliamini kabisa kuwa Joni na Helen si ndugu kama ilivyodhaniwa. Haya, harusi tunayo hatuna? Aliuliza baba Joni. Tunayo, walijibu wote kasoro Joni ambaye alionyesha wazi mawazo yake hayapo pale. Kikao kiliisha. Jambo lile likarudishwa kwenye familia zikae na kuamua kama ni masuala ya ndoa ama nini kitaendelea. Joni alinyanyuka kinyonge akaenda chumbani kwake. Punde tu baada ya kuingia, Helen naye alizama ndani na kufunga mlango. Vipi mume wangu? Nizime taa au niache? Kitendo cha Helen kumfuata chumbani na kuuliza swali lile kilimaanisha kabisa kuna kitu anakitaka. Joni hakujibu kitu. Alibaki anamwangalia binti yule ambaye ngozi yake imepambwa na rangi ya mtume. Helen baada ya kuona swali lake alijibiwi, alimfuata Joni kitandani na kujilaza kifuani kwake. Akaanza kuvifungua vifungo vya shati la Joni kimoja baada ya kingine. Helen, aliita Joni, muda huo kimebaki kifungo kimoja tu. Abe mume wangu. Kwani umeridhika na haya yanayoendelea? Unamaanisha hunipendi Joni? Hapana, nimeuliza tu kama umeridhika. Joni bana, mi sitaki kuongea na nyigi jamani. Unajua tangu uache kuja chumbani kwangu, mimi sijaguswa na mtu yoyote. Helen alifungua zipu ya suruali akaingiza mkono na kuichomoa bakora. Akaiona live bakora iliyokuwa inamwadabisha usiku. Wewe umenipa mimba wewe, pumbavu zako. Muone kwanza. Mkubwa kama vile tango la buku, alisema Helen, kisha akatia bakora mdomoni na kumfanya Joni afumbe macho. Rasmi sasa mawazo ya Joni yalirudi kwenye tendo. Aligundua Helen ni mrembo sana na alikuwa anakosea sana kula nyama ile gizani. Bakora yake ilisimama kama hajaonana na papuchi mwaka mzima. Kumbe imetoka kumbikiri Salma jana yake. Hajawahi kuwa na shukrani mzee yule kipara. Mnawalaumu wanaume hawaridhiki, ila hamjui tu huyo mzee kipara. Alimnyanyua Helen, wakatazamana na kuziunganisha ndimi zao, wakaanza kubadilishana mate kwao. Hawakusubiri ndoa au maamuzi mengine, walijihalalishia wao wenyewe. Joni, usizime taa, nataka nione inavyoingia baba. Sawa mpenzi. Kama kawaida yake, mzee wa kulegeza alimpapasa Helen na kumlegeza kila kiungo. Baada ya kuridhika na maandalizi yake, alishika bakora na kuitupia pangoni, sehemu ambayo haikuwa ngeni kwake. Tofauti ni kuwa zile mechi zilikuwa za gizani, hii imewashwa taa. Oh, Joni, tam, alipokea kwa sauti ya puani huku anakinyonga kiuno chake taratibu. Raha ya kupanda mlima ufike kileleni, na utamu wa maji ya bahari ni chumvi yake. Ndiyo maana mara nyingi hata samaki wake unawavua wameshatiwa chumvi tayari. Baada ya mikiki mikiki hapa na pale, mechi yao ilifika mwisho, huku Helen akionekana kupagawa sana na mahaba ya mwanaume yule. Joni, kumbe sio gizani tu jamani, hata ukiwasha taa unanikuna vizuri sana. Umeenjoy eh?
Sana mpenzi, vipi wewe? Ah, nimeenjoy sana. Si unajua kwamba ukiwa na mimba inachemka, inakuwa na moto. Yaani chizi wewe. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 10 ya simulizi nzuri ya Washa Taa.